الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo ni Ijumaa ya tatu ya mwezi wa mfungo pili au Dhulqaada, khutba yetu ya leo tutakumbushana arkanul haji wa wajibatuha, nguzo za amali ya hija na yale ambayo yanayompasa mwenye kuhiji. Ndugu zangu Waislamu, ni khutba ambayo kwa wale wanaokwenda hija, ili wasikabiliwe na tatizo la kuregelea khutba, ni lazima tuyazingatie haya ambayo tutayataja katika khutba hii. Wakasema wanachuoni, inna lilhajji arba'atun arkanun, hakika ibada au amali hii ya hija ina nguzo nne. Wahia, nazo nguzo nne hizo, ya kwanza kabisa an-niyya au al-ihram, ni kutia nia. Na nia sote tunajua kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu binniyat, kila amali inazingatiwa nia. Nguzo ya pili alwuqufu bi'Arafa wa huwa yawmu at-tasi' min Dhulhijja, ni kusimama Arafa, nayo ni siku ya tisia ambayo inapatikana ndani ya mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu. Nguzo ya tatu as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa, ni kutembea baina ya vilima viwili, Safa na Marwa. Na nguzo ya nne ni tawafu al-ifadha, yani tawafu al-hajj, tawafu ambayo ndiyo nguzo muhimu ya hija. Wa huwa alladhi yakunu ba'da al-wuqufu bi'Arafa wa ramyi al-jamarat. Na tawafu hii inapatikana au inafanyika baada ya watu kusimama Arafa na baada ya kupiga viguzo tarehe 10. Ndugu zangu Waislamu, man taraka ruknan, yoyote atakayewacha nguzo miongoni mwa nguzo hizi ambazo tulizozitaja hapa, basi itabidi mwakani airegelee hija yake, kwa sababu hija yake itakuwa haikutimia. Akikosa nia, akikosa kusimama Arafa, akikosa kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, na akikosa tawafu al-ifadha, basi hija yake, akikosa chochote katika haya, hija yake itabidi airegelee katika mwaka mwingine. Miongoni mwa yale ambayo yanampasa mwenye kuhiji, yani wajibatul hajj, wakasema ni nguzo saba. Ya kwanza kabisa Al-ihramu min al-miqat, ni kuhirimia, akazingatia mtu kabla hajaingia au hajapitwa katika miqat. Nguzo ya pili miongoni mwa yanayompasa mwenye kuhiji, alwuqufu biarafa ila ghurubi shams. Tanabahini hapa ni kusimama Arafa mpaka jua litakapoanguka. Kuna watu ndugu zangu Waislam leo wanapoondoka Makka wanafanya makosa makubwa. Ile tarehe 8 wanaondoka saa 9 za usiku wanakimbilia Mina, sala ya alfajiri wanaiswalia Mina. Haya ni makosa makubwa sana. Tarehe 8 inapoingia watu wanaswali alfajiri katika msikiti wa Makka, mahujaji wote. Baada ya hapo wao wanaondoka baada ya jua kuchomoza, hali ya kuleta talbia, wanaelekea Mina. Kisha wakiondoka Mina, pia kuna makosa hufanyika. Ile alfajiri ya tarehe 9 huondoka alfajiri, alfajiri wakenda wakaiswalia Arafa, na haya ni makosa, hali ya kuwa Arafa ni pahali ambapo watu wanaingia baada ya jua kupenduka, wanaswali adhuhuri na alasiri kwa pamoja. Kwa hivyo miongoni mwa wajibat, miongoni mwa mambo ambayo ni yanayompasa mwenye kuhiji ni kusimama Arafa, kisha almabitu bilmuzdalifa, watu kulala Muzdalifa ni miongoni mwa mambo ambayo yanakupasa wewe mwenye kuhiji. Tarehe 8 asubuhi watu wanaondoka Makka wanaelekea Mina. Wakifika Mina wanasali sala ya adhuhuri kasran, wanasali sala ya alasiri kasran, magharibi rakaa 3, isha rakaa 2 na alfajiri rakaa 2 kama kawaida. Wanaamkia tarehe 9, wanaondoka baada ya kuchomoza jua, wanaelekea Arafa, hali ya kuwa wanaleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, mpaka waingie katika sehemu ya Arafa. Ikiwa itawezekana watu wataswali msikiti ulioko Namira, na si rahisi. Tunavyozungumza juu ya membar unaona ni kitu rahisi, lakini wengi hawawahi kuswali katika msikiti ule kwa makosa yanayotendeka. Kuna watu hurauka kabisa wakaujaza msikiti na maeneo ya msikiti ule. Kwa hivyo baada ya hapo unaswali adhuhuri pamoja na alasiri kwa adhana moja na iqama mbili, ili kukupa wewe nafasi kuweza kusimama katika kiwanda cha Arafa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo jua limeanguka, watu hawasali magharibi katika kiwanda cha Arafa, wanaelekea Muzdalifa. Wanapoingia Muzdalifa basi ni saa 2 za usiku, ni saa 3, wanasali magharibi na isha kwa pamoja kwa adhana moja na iqama mbili. Sasa hapa ni wajibu wako kulala mpaka uswali swala ya alfajiri. Huu ni wajibu ambao tunaozungumza watatu, almabitu bilmuzdalifa, kisha almabitu bimina layali ya ayami tashrik. Yanayompasa mwenye kuhiji ni kwamba ni lazima alale Mina baada ya kutoka Muzdalifa asubuhi. Watu wanaelekea kupiga Jamratul Aqaba, kiguzo kikubwa, wanapiga majiwe 7. Huo ni alfajiri au ni siku ya tarehe 10. Kisha wanaregea zao Mina kwa ajili ya kunyoa nyele, na watu wengine wamewakilishwa kuchinja. Sasa hapa Mina watu wanakaa tarehe ile 10, kisha na ayami tashrik ambao ni tarehe 11, 12 na 13. Nguzo ya tano ambayo ni katika yale ambayo yanampasa yule mwenye kuhiji, ramyul jamarat, ni kupiga viguzo, na hii tumeitaja hivi punde. Tarehe 10 watu wanapiga jamratul aqaba peke yake, vijiwe 7, kisha munakwenda kunyoa, kisha watu wanawakilisha kuchinjwa. Hapo inakuwa ni halali yale ambayo yalikuwa ni haramu kwako, kwa sababu unavua ihram. Kisha baada ya hapo, katika yanayompasa mwenye kuhiji, alhalqu au taksir, ni kunyoa nyele au kupunguza. Wengine wana mtihani, Tuliwahi kumuona mtu ambaye alikuwa na nyele nzuri sana miongoni mwa rafiki zetu, akasema sinikate kidogo, nyele zangu nimezilea hizi, afadhali nikate kidogo kuliko kunyoa, sababu itanichukua muda tena nyele zangu kumea. Jamaa wakamwambia, hukusikia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema, Allahumma arham, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu au warehemu almuhalliqina. Masahaba wakaitikia walmuqassirin, warehemu ambao watakaonyoa. Masahaba wanasema walmuqassirin mara tatu, ya nne Mtume akasema walmuqassirin. Kwa hivyo bora ni kunyoa unapokuwa katika ibada ya hija. Kwa hivyo miongoni mwa wanaompasa mwenye kuhiji ni al-ihramu min al-miqat, ni mtu ahirimie tena ahakikishe kabla hajapita katika miqat. Yanayompasa mwenye kuhiji ni kusimama Arafa mpaka jua kuanguka. Usije ukaondoka saa 10 za mchana unaelekea Muzdalifa, hayo ni makosa makubwa. Almabitu bilmuzdalifa, kulala Muzdalifa, hilo ni katika jambo la wajib. Almabitu bimina layali ya ayami tashrik, kulala sehemu ambayo ni ya Mina katika siku za ayami tashrik, tarehe 11, 12 na tarehe 13. Ramyul jamarat, kupiga vijiwe, hili ni jambo la wajibu kwako wewe, na kunyoa au kupunguza, bali kunyoa ni bora. Mwisho kabisa tawafu lwida, baada ya watu kukamilisha ibada ya haj, kuna tawafu lwida ambayo inafanyika, ndio katika wajibu wa mwisho kabisa wa wale ambao waliokusudia kufanya ibada ya hija. Tumesema yule atakayewacha zile nguzo nne ni kwamba ataregelea hija yake. Je, yule mtu ambaye atawacha mmoja katika haya yanayompasa katika hija afanye nini? Wakasema man taraka wajiban fa alayhi fidya, yule atakayewacha haya mambo ambayo ni wajibu kwake yeye, basi atatoa fidya, kwa maana atachinja mnyama, atatoa pesa zake za ziada, anunue mnyama achinje na awape maskini walioko Makka, wala yeye haruhusiwi kula nyama hiyo. Ndugu zangu Waislam, haya ni mambo muhimu sana ambayo yatakana kila ambaye aliyetia nia ya kwenda kuhiji aweze kuyatilia maanani mno. Miqati ni nini ndugu zangu Waislamu? Tunasema kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanampasa mwenye kuhiji azingatie miqat. Miqat ni mipaka, ni sehemu maalumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka kuwa ni sheria kwa kila anayekwenda kufanya hija au umra aweze kutia nia hapo. Hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, waqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asema Ibn Abbas kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amewaekea sehemu maalumu watu ambao wanaokusudia kwenda kuhija. Amewaekea watu wa Madina Dhulhulaifa. Dhulhulaifa ni miqat ya watu wa Madina ambayo ni takriban kilomita 450 kufika Makka. Wali ahli Sham, na wakaekewa watu wa Sham miqati yao Al-Juhfa ambayo ni takriban kilomita 183 kutoka Al-Juhfa mpaka kuelekea Makka. Wali ahli Najd, na wakaekewa sehemu maalum ya wao kutia nia na kuhirimia watu wa Najdi, sehemu za milimani Taif na wapi kwengineko huko, Qarnul Manazil, sehemu ambayo inaitwa Qarnul Manazil ambayo leo inaitwa Sail Al-Kabir, ambayo takriban kilomita 75 kutoka Makka kufika Qarnul Manazil. Wali ahli al-Yamani, na wakaekewa sehemu maalum watu wa Yaman ya kutia nia na kuhirimia Yalamlam. Yalamlam ndiyo sehemu ambayo watu wa Afrika wote wanapitia katika miqati hiyo. Sisi wa Kenya tukiwa tumekusudia kufanya hija au umra, miqat yetu ni Yalamlam ambayo ni takriban kilomita 92 kufika katika mji wa Makka. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, hunna lahunna, hiyo ni mipaka yao hawa watu waliotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Waliman ata alayhinna, Na kila ambaye atapitia katika mipaka hiyo, min ghairi ahlihinna, wasiokuwa watu wao. Sasa sisi watu wa Kenya ni watu ambao tunapita katika mipaka ya Lamlam. Ndugu zangu wa Islam, unapofika katika miqat hakikisha kwamba hujapitwa na kuvaa ihrami yako, wala usisahau kutia nia unakwenda kuhiji hija gani, kama ambavyo tulivyoangazia huko nyuma. Na hadithi nyingine ambayo amezungumzia Bibi Aisha radhiyallahu anha qal anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama waqata li ahli al-Iraq dhatu irqi, wamewekewa sehemu maalum nao watu wa Iraq, sehemu ya kutia nia na kuhirimia ni dhatu irq, ambayo ni takriban kilomita 94 kufikia sehemu ya Makka. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, miqat ni pahali ambapo imewekwa kuwa ni sheria ya kuhirimia watu na kutia nia pindi wanapofika hapo, ta'dhiman wa tashrifan li baiti llahi alharam, si kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kuitukuza na kuipa heshima nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, fala yajuzu li ahadin yuridu alhajja wal umrata, haifai wala haitakikani kwa mtu yoyote yule ambaye aliyekusudia kufanya hija au umra an yatajawaza almawaqita biduni ihram, kupita miqat pasina kuvaa ihram. Wengine hufanya makosa, huweka ihram ndani ya begi, akifika airport likaingizwa chini ya pipa la ndege. Hebu niambie, mtu huyu atavaa ihram saa ngapi? Ni makosa makubwa. Itabidi wewe ufanye nini? Utoe fidia, yani uchinje mnyama. Lakini ya nini yote kupata punishment kama hizi? Jitahidi, vaa ihram yako nyumbani. Hukuweza, vaa ihram yako airport. Hukuweza, hakikisha unaweka masikio yako wazi, usikilize wale wahudumu wa ndege wanatangaza imebakia masaa mangapi kufika katika miqat, kwa sababu wao hutangaza imebakia 1 hour 45 minutes kufika miqat. Ukisikia kama hivi, chukua ihram yako, nenda katika choo cha ndege, hakikisha ushaoga nyumbani vizuri na uvae ihram yako kabla hujaingiliwa na miqat. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, mada hii ni muhimu sana, hakuna haja kuongezea lolote, lakini tusisahau miongoni mwa nguzo za hija ni kutia nia, nayo ni kuingia katika ibada ya hija au umra. Nguzo ya pili ni alwuqufu biarafa, watu kusimama Arafa, nayo ni siku ya tisia. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ukikosa kusimama Arafa, basi jua ya kwamba umepoteza pesa zako bure, itabidi uchume tena uende ukahiji mwaka mwingine. Ndugu zangu Waislamu, Arafa ni kiwanda muhimu sana kwa walimwengu wote. Ni pahali ambapo pana miujiza mikubwa. Hakuna kiongozi yeyote, hakuna mwanasiasa yeyote anaweza kusanya watu kama wanavyokusanyika katika kiwanda cha Arafa. Kwa hivyo ni pahali pa kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema katika mafundisho yake, khairu duai duau yaumu Arafa, bora ya dua ndugu zangu wa Islam ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora ya maneno ni yale ambayo nimeyasema mimi na mitume waliopita kabla yangu. Walipokuwa Arafa, Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa kuna maombi mengi ambayo watu wameandikiwa katika vitabu, lakini cha msingi Mtume anasema maombi bora ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wewe unazingatia kwamba haya si maneno mazito, lakini ni maneno mazito sana. La ilaha illa Allah wahda, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. La sharika lahu, hana mshirika pamoja naye. Lahul mulk, ufalme ni wake yeye. Walahul hamdu, na sifa zote nzuri ni zake yeye. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni muweza wa kila kitu. Kisha omba maombi mengine unayoyataka. Kwa hivyo hii ni moja katika dua muhimu sana ya kuomba unapokuwa katika Arafa. Usisahau nguzo ya tatu ni as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Ukifika Safa na Marwa baada ya kufanya tawaf, Kwa wale mutamatti waliofanya hija ya tamattu, watafanya tawaf mara saba, watazunguka Al-Kaaba, kisha watasali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Baada ya kusali rakaa mbili makamu Ibrahim, unaelekea kwenda kufanya sa'i baina Safa na Marwa. Unapanda Jabali Safa hali ya kuwa unaelekea kibla, hali ya kuwa unasema maneno yanayofuata. Ukifika katika Jabali Safa unaelekea kibla, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Unalitaja jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unaongezea la ilaha illa Allah wahda, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Anjaza wa'dahu, ni mola ambaye aliyetimiza ahadi yake. Kumtimizia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Waislamu wote kwa jumla. Anjaza wa'dahu wa nasara abdahu, na akamnusuru mtume wake mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hazama al-ahzaba wahda. Maneno haya unayasema wakati ukiwa katika Jabal Safa, kisha unaomba maombi mengine unayoyataka. Baada ya hapo unateremka, unatembea mpaka alama ya kijani. Ukifika katika alama ya kijani unakaza mwendo, lakini kwa sababu ni siku za hija unafikiri utakuwa ni mwenye kutembea mwendo wake ule wa kawaida, usije ukaudhi watu wengine, hali ya kuwa unaleta adhkar, sio unazungumza maneno ya kupwa na kujaa. Kwa hivyo nguzo ya tatu ndugu zangu wa Islam ni as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Ama nguzo ya nne kama tulivyosema ni tawafu al-ifadha. Tawafu al-ifadha huwa alladhi yakunu ba'da al-wuquf bi'Arafa wa ramyi al-jamarat wa huwa tawafu al-hajj. Msisahau hiyo ni tawaf ambayo inafanyika baada ya watu kusimama Arafa kama tulivyoeleza, na vile vile baada ya watu kupiga vijiwe siku ya tarehe 10. Tawafu al-ifadha inafanyika tarehe 10, ndiyo sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kwa sababu ya zahma na msukumano, ukijiona hali yako ni dhaifu, usije ukajitia katika taaluka, ukenda ukabanwa ukaumia. Unaweza pia vile vile ukaiakhirisha. Na ikiwa tarehe 10 utawahi kwenda kufanya tawafu al-ifadha, ukazunguka Al-Kaaba mara 7, kisha ukafanya sa'i kwa wale ambao hawakufanya sa'i mwanzo, unaregea wapi? Hubakii Makka, usifanye makosa hayo. Unaregea Mina ili ukalale uamkie usiku wa tarehe 11. Tarehe 11 baada ya kupinduka jua unaelekea kwenda kupiga vijiwe Jamratul Aqaba, kisha Aljamratul Sughra, kisha Alwusta, unamaliza unapiga vijiwe 21 baada ya jua kupinduka. Hiyo ni tarehe 11. Kisha tarehe 12 kadhalika unatoka Mina baada ya jua kupinduka, yani baada ya saa 7, unaelekea mpaka kule kule kwenda kupiga vijiwe. Unapiga vijiwe kadhalika 21 saba, huku ukisema Allahu Akbar, na unahakikisha kijiwe chako kinapiga kiguzo na inaingia katika shimo. Usije ukadanganywa ukaona watu wanachukua viatu au majiwe makubwa makubwa wanakwenda kung'ang'ania vile viguzo, wanasema huyu ndio sheitani aliyetudanganya. La, vijiwe ni vidogo, usije ukaingia hasara ukapata dhambi baada ya thawabu. Kisha ukipiga vijiwe saba hivyo, hakikisha unasongea mbele kidogo, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipiga kiguzo cha katikati kadhalika, hakikisha unasongea mbele, unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayoyataka. Ukipiga kiguzo cha mwisho haitakikani kuomba, bali wewe unarudi zako Mina. Lakini ikiwa una haraka utaondoka kurudi zako Makka kabla ya jua kuingia wakati wa magharibi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni machache katika baadhi ya yale ambayo tumeyakusanya inayozungumzia nguzo za hija na yale yanayompasa mwenye kuhiji. Kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuweze kuyazingatia. Kwa sisi ambao hatujawahi kwenda, inshallah itabakia ni elimu, siku nyingine tukipata nafasi tutakuwa tunaitumia. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi ya kwenda, basi insha Allahu Taala watayazingatia Haya ambayo tumeyazungumza, kwani hayatoki katika kinywa changu, yanatoka katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.